Sekta ya michezo ni sekta ambayo imeleta mafanikio zaidi kimataifa kuliko sekta nyingine yoyote ile. Michezo mingi, kandanda, riadha, basketball, ngumi na michezo mingine mbalimbali ambayo imetuletea heshima kubwa sana. Kazi hiyo mmeifanya nyinyi kwa kushirikiana na serikali. Pamoja na mafanikio hayo, sio kwamba hakuna changamoto. Changamoto zipo, na ndio maana tukasema ni vizuri tukutane, tuiongee yote mawili, tuongee changamoto, lakini pia tuongee mafanikio. Muhimu zaidi tuiongee kesho yetu, maanake jana na leo tayari vimeshapita, ila kesho hatuijui. Kwa hiyo muhimu zaidi tuongee kesho yetu, kesho ambayo itatuletea mafanikio zaidi. Lakini bado kuna maeneo tunahitaji kuyafanyia kazi zaidi. Eneo la kwanza ni migogoro ndani ya vyama. Sijasikia mkisema hilo, na ndio maana nalisema, mngekuwa mmelisema nisingerudia. Migogoro ndani ya vyama, sisi tunajua ipo. Kuna wakati mnanyonyoana manyoya, kuna wakati mnapigana ngumi, kuna wakati mnakimbilia kwenye vyombo vya habari. Migogoro ipo. Kwenye ngumi huku juzi juzi kuna migogoro michache ilitokea, mara kina Mwakinyo sijui wamefanya nini. Kuna wengine wanaamua kwenda mahakamani kushtakiana. Hiyo ni migogoro. Sasa huwezi kuwa na migogoro alafu ukaleta maendeleo kwa wakati huo huo, kwa sababu siku ina masaa 24. Ule muda unaotumia kufanya migogoro ndio huo huo unapaswa kuutumia kupanga mipango ya kimaendeleo. Kwa hiyo maelekezo yetu kwenye hiyo swala la migogoro, sisi kama serikali hatutaki migogoro katika vyama. Tunakwenda kutengeneza mfumo pale BMT, kuweka mahakama ya usuluhishi wa migogoro wa michezo pale BMT. Sasa nyinyi gombaneni huko, tukishaona mgogoro umezidi tutawaita pale. Sasa pale kitakachowakuta hata mimi sijui, ila ujumbe ni kwamba hatutaki migogoro katika vyama. Ile iliyopo tunaomba muimalize nyinyi, ili tuongee ajenda moja tu, maendeleo. Kwenye football kule wanasema fair play in financial matters, sio? Na mmesikia Everton amepokwa pointi 5, sio? Manchester City ana kesi, sio? Ndio hii inayoongelea sasa. Sasa kwetu hapa bado, na sisi tunaleta hilo kwa lengo zuri tu la kuhakikisha nchi yetu inakuwa salama na tunasonga mbele. Nafahamu BMT pale wana kanuni za mapromota, tunakwenda kuziboresha zile, zitakuwa ni kanuni za mascouts, mapromota na managers. Mascouts, mapromota na managers. Tunaenda kutunga kanuni zao, zitaanzia kwenye usajili, kupata leseni na jinsi ya kufanya shughuli hizo. Hapa moja itawasaidia wachezaji sasa kudili na watu ambao wanafahamika.
Sasa tunapata kesi hapa, kuna meneja mmoja amekuja kuleta kesi. Anasema mimi meneja nimempromote bondia huyu, amekuwa mkubwa ameniacha. Huyo meneja tunamsaidia vipi? Hatuna regulation. Lakini Kaseba amesema hapa wachezaji wanadhulumiwa. Wanaowadhulumu sio ndio hao hawa. Sasa lazima tuingie kwenye regulation ili tunyoshane, ndo professionalism. Tukipata kesi umedhulumu mchezaji, tunakunyang'anya leseni yako. Tunaambia kaka, kafanya kazi nyingine, hii haikufai. Tukipata taarifa kwamba mchezaji amekudhulumu wewe, tuambia mchezaji tunakupa mlipe huyo, ama sivyo tutakufungia. Tunafanya haki bini haki. Lakini tunaposema michezo ni biashara, michezo ni uchumi, nani anafikiria hiyo biashara? Mchezaji. Mchezaji kazi yake ni kufanya mazoezi na kupambana. The business aspect anafanya manager au promoter. Sasa lazima tumjue huyu tunayemtuma afanye the business aspect ni nani, ana sifa gani, ana leseni na nani, na jinsi gani ya kukaa naye vizuri. Mnaona hapa serikali inaiangalia michezo in a more professional way. Mchezaji anataka sponsorship. Leo tunakwenda kwa Neema, mchezaji anasema unajua BMT, mimi nimepata bwana, nataka nikakimbie kule lakini sina nauli. Hiyo ni kazi ya meneja kujua huyu mchezaji anapataje nauli ya kwenda kushiriki mbio kule, anapataje nauli ya kwenda kupambana Afrika Kusini. Ndio kazi ya meneja. Sasa tunataka tuzalishe. Kwa hiyo hawa mascouts, mameneja na promoter tutafanya mafunzo, na baada ya mafunzo hayo tutafanya mitihani, na baada ya mitihani wale watakaofuzu watapata vyeti na kuruhusiwa kufanya kazi hizo. Mimi ni mwanamichezo, nyinyi mnanijua. Katika maisha yangu mimi nimeshiriki riadha, nimekimbia, nimecheza soka, na Honest anajua pale Gymkhana tunacheza wote mpaka leo. Nimeshiriki tennis, Riziki anajua, nimekwenda naye Afrika Kusini huyu na timu ya tennis ya walemavu. Wakati mimi nilikuwa mfadhili wa hiyo timu. Nacheza squash, katibu wangu yuko hapa. Nacheza golf, rais wangu wa gofu yuko hapa. Nafanya cycling, nafanya swimming. Yaani mimi ni mwanamichezo. Lakini pamoja na wanamichezo wangu, baada ya kuingia kwenye wizara hii tarehe 1 Septemba 2023, baada ya kuapishwa pale mjini Unguja na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, kuja ofisini nikapata swali moja gumu sana. Nini mahusiano kati ya serikali na vyama vya michezo? Na nimesema hilo kwa sababu nimeona tikitaka nyingi sana, nyingi mno. Vyama hivi vinafanya mambo yake free kabisa na sisi hatuwaingilii, lakini ikifika wakati wanakimbilia serikali, wanasema unajua sisi ni sehemu ya nyinyi. Sasa vyama ni sehemu ya serikali. Je, serikali ni sehemu ya vyama? Hili swali limeniumiza sana kichwa na wala sina jibu. Inabidi tutafute jibu.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni nani? Tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.